Ikiwa Manchesterunited atafanikiwa kushinda kombe la Europa League msimu huu, je, unafikiri Marcus Rashford pamoja na Antony watapata medali za washindi? Kwa kweli hakuna jibu la moja kwa moja kuhusu hilo, lakini kusema ukweli inawezekana wakapata medali hizo kwa sababu UEFA hawajaweka sheria ya moja kwa moja ya kutaja idadi ya mechi ambazo lazima mtu afikishe ili kuweza kupata medali. Kwa hiyo klabu itapata medali 40 za wachezaji wake, ambapo klabu inaweza kuamua kumpa mchezaji yote ambaye ameshiriki katika mashindano hayo. Rashford pamoja na Antony wameshiriki katika mashindano hayo katika mechi za makundi, kwa hiyo manake kwa kiwango fulani wamechangia United kufika hapa ilipo. Kwa hiyo klabu inaweza ikaamua kuwapa medali hizo kwa sababu sheria ya UEFA haitazuia kuwapa. Kwa hiyo kwa maoni yangu nafikiri kuna uwezekano mkubwa sana Manchester ikiwa itashinda Europa League, basi Rashford pamoja na Antony nao watakuwa miongoni mwa watu ambao watavaa medali za washindi. Nakumbuka Zlatan pia Ibrahimovic katika ule msimu ambapo United ilifanikiwa kushinda kombe la Europa League hakuwa amecheza mechi nyingi, alikuwa muda mrefu yuko majeraha, lakini alishiriki mechi chache na akapata nafasi ya kuvaa medali. Kwa hiyo hilo pia linawezekana kwa mtu ambaye yuko katika sehemu ya klabu nyingine, yani kwa mkopo kama ambavyo ipo kwa Antony pamoja na Marcus Rashford. Lakini wewe unaonaje? Je, Rashford na Antony ikiwa watashinda kombe la Europa League, je, wanastahili kupata medali? Kwenye comment hapo ningependa uniandikie maoni yako.
Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.